Mwanangu.
Kuona umepoa kinyamwe.
Hamna, sijapoa mwanangu. Yaani hapa tunasubiri tu muda na wakati mwanangu.
Kama puliza kidogo
Bwana.
Yanga hiyo.
Ya Yanga lialia mwanangu. Mwenyewe ni mwenyewe, yaani mimi ni Yanga, yani ile ile kindaki ndani ndani mwanangu.
Nimekuona muda sana, umetokea wapi?
Ya bwana, mimi nimetokea Mbagala, maeneo fulani hivi yanaitwa Zakiem mwanangu.
Za KM.
Ya bila shaka mwanangu.
Kwa lako umetua.
Ya chapu kwa haraka mwanangu, nimetua mwanangu.
Mchezo saa 1, kwani umewahi mapema nini hasa?
Bwana, mimi nimewahi mapema kwa sababu ni kwanza ni kitu kingine mimi na furaha zaidi. Alafu pia nimekuja kuwapa support ya nguvu mwanangu mwenyewe. Ya nimekuja kuwapa mwanangu support ya nguvu ni Young Africa.
Naona umepiga vitu fulani vya Pacome tayari.
Ya Pacome Zouzoua mwanangu, kwa sababu yeye ni kwanza leo ni siku yake. Yaani leo siku yake, yani Pacome Day. Ya siku mzuri sana. Alafu kitu kingine mwanangu, tunampenda sana Pacome. Ya tunampenda sana Pacome.
Kuna taarifa kipindi cha AFCON kwamba sijui Pacome kule Ivory Coast hawamtambui.
Au ni maneno, unajua siku zote ni maneno tu. Unajua katika maisha ukiwa unafanikiwa au ukiwa katika hali fulani ya mafanikio lazima watu wataongea mambo mengi sana. Yeah. Kama unaongea mambo mengi, yeye anachoangalia ni juhudi kwa upande wake kikazi, kupambana na kuhusu maisha yake yaendelee. Yeah, hivyo mwanangu mwenyewe ndivyo ninavyoamini mimi.
Bwana, kuelekea mchezo huu Belouizdad sio kinyonge. Kule kwao walikufunga bao 3 kabisa bila kupepesa macho. Mchezo wa leo kwako wewe unauonaje kwa upande wako?
Mchezo wa leo kwanza mimi naona ni mzuri sana. Alafu kitu kingine kwamba sisi tunajua kusoma mchezo, na kitu kingine kwamba nampongeza kocha wetu. Kwanza ni kitu kingine kwamba anaangalia na mindset ya jinsi wanavyocheza wale. Wanaangalia mindset, akiona kwamba kuna hali fulani wanajua kwamba nifanye jambo hili hili na hili ili liweze kuwa fresh zaidi. Lakini mimi naamini kwamba mchezo wa leo ni mchezo mzuri na mchezo wa leo ni mchezo wa kiushindani zaidi. Na naamini wachezaji wetu sisi jinsi wanavyopambana na kujituma, hamna kitu ambacho kitashindikana. Naamini matokeo yapo tena mengi, na wakijichanganya, wakiingia kwenye mfumo leo wanakula tano. Yaani tano, five is tano. Tano leo wanakula tano wakijichanganya.
Bwana, hapa nisikie wanamuongelea Gwede lakini akaja akatisha vibaya mno akatia vyuma.
Gwede ni kusema kwamba ni mchezaji mzuri sana. Alafu kitu kingine Gwede amekuja na mechi ya 4. Kwa hiyo kama mechi ya 4, yani ni kwanza inawezekana kwamba labda tu hawajaweza kukaa na kuweza kufahamiana vizuri zaidi kwa sababu ameingia dirisha dogo. Kwa hiyo mimi najua tu kwamba ni mchezaji mzuri. Next time itakuwa vizuri zaidi. Hata hivyo tu umeona jinsi alivyo. Kwanza najua kukaa na mpira, yuko vizuri zaidi, anatuliza, yuko makini. Kwa hiyo najua tu ni kitu cha wakati tu. Umeona mechi ngapi? Mechi moja goli 2.
Wamemsema hapo akatia chuma hizo.
Yaani sio kumsema, ni wakati bro. Yaani wakati ukifika hata wewe, yaani unakuja tu kitu kinakuja tunashangaa tu kimekuja. Yaani ndivyo jinsi ilivyo maisha.
Wanasemaga nyakati za Mungu ni nyakati sahihi.
Ya, wewe ni ndivyo jinsi ilivyo. Yaani unaweza kuona umepitia majaribu makubwa, lakini kikifika kitu mwenyewe huwezi kuamini kwamba unasema ndio mimi. Kwa hiyo Gwede mimi naamini ni striker mzuri, ni striker wetu, na pia tunaamini kwamba Yanga wanapambana zaidi.
Bwana, leo wadau mapema sana wamefika hapa kwa Mkapa, lakini jana wa mashabiki walijaa kwelikweli wa Belouizdad hapa wakatia mamoshi. Mmejipanga vipi hapo ndani?
Sio tatizo. Sisi kwanza tunashukuru Mungu. Taifa letu halina mambo ya yani mambo yale mara moshi sijui nini. Sisi hatuna mambo. Sisi tunaangalia na akili yako. Unapokuja ndivyo tunapokupokea, tunakupiga vizuri zaidi. Au wewe umeleta moyo, umeleta moshi, umeleta jivu. Angalia kule mwanangu. Angalia ile ni finali ya shirikisho. Waleta nini mamoshi, majivu mpaka kaleta matrekta kule uwanja, lakini mapiga nyumbani kwao. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba yani sisi Yanga tunajiamini kwa asilimia zote 100. Yaani hao jamaa nakwambia na kwa pia kwa watu wa Mwenyezi Mungu. Hao leo wakijichanganya tano wanakula.
Tano.
Tano wanakula wakijichanganya. Mimi naomba tano. Wewe huwezi kuvua nguo. Mimi nakwambia hao jamaa leo wakijichanganya tano wanakula. Kwa hiyo mwanangu ndio hivyo.
Mwanangu njoo, mwanangu njoo.
Ukimpiga tano, ukimpiga tano, wachukue namba yako, wachukue na namba yangu.
Njoo mwanangu.
Navua nguo hapa hapa na baki navua nguo hapa hapa.
Blaza, hayo maneno sio kuvua nguo kuvua nguo sio tatizo.
Navua nguo hapa hapa. Wewe binadamu sio ng'ombe, cha kosa lako nini kwa mtihani?
Nakwambia hivi, nakwambia hivi, nakwambia hivi.
Walipi?
Ili baba, ili ni taifa lingine.
Walipi? Ngoja. Yule sio Mtibwa.
Ili taifa lingine.
Yule sio Mtibwa.
Kwa hiyo na wewe Simba, na wewe mshabiki wa Simba, na wewe mshabiki wa Simba ndio kupiga tano.
Yule sio Mtibwa. Ndio nakwambia, binadamu sio ng'ombe, nyako na mjala sita.
Wewe mwaka gani?
Au jala sita.
Wewe unakumbuka, wewe unakumbuka.
Yaani Kilimanjaro jala sita. Nakumbuka mpaka Kilimanjaro, nakumbuka na naangalia mwaka gani.
Sio tatizo hilo.